Kwa jina naitwa Catherine Pascal Mgoli, natokea wilaya Kati, ni karani wa uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura Zanzibar. Leo tuko hapa maeneo ya ukumbi wa Dr. Shein. Lengo ni kuweza kupewa mafunzo kama sisi makarani pamoja na wakuu wa vituo kuweza kufanya kazi ambayo tumepewa na serikali kwa ajili ya kuhamasisha daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini sisi kama makarani leo tumeweza kupewa mafunzo haya na mkurugenzi ameweza kutusisitiza kwenda kufanya kazi ile ambayo imekusudiwa kama serikali ambavyo wameagiza. Kwa hiyo ni waahidi kama sisi makarani pamoja na wakuu wa vituo tumechukua mafunzo haya na tutayafanyia kazi na tutaenda kutekeleza zile ambazo tumetakiwa kufanya na kuweza kukamilisha zoezi hili kwa usahihi. Lakini pia niweze kutoa wito kama sisi wafanyakazi, serikali imeweza kutuamini. Kuna vijana wengi ambao nje wameachwa, wameomba katika zoezi hili. Kwa hiyo sisi ambao tumechaguliwa na kuweza kupewa dhamana na ofisi ya Tume Zanzibar, basi tuweze kwenda kufanya kazi ambayo wao wanaitaka, lakini na serikali ambayo wanaitarajia. Imani yangu inanambia hatutoenda kinyume na vile ambavyo tumeagizwa, tutaenda sambamba na maagizo ambayo tumepewa na kuweza kukamilisha zoezi kwa usahihi na kuweza kusaidia taifa letu, lakini na kuweza kuwasaidia wananchi wote kwa jumla.
Kwa jina mimi naitwa Haji Hassan Hamis, nimeteuliwa kuwa mkuu wa kituo cha uandikishaji wa wapiga kura kwa mwaka huu kwa ajili ya daftari nilitayarisha kwa uchaguzi wa 2025. Kwa hiyo nataka nitoe ahadi kwamba tutaifanya kazi hii kwa ufanisi kabisa na kwa kuaminiwa tulikoaminiwa, tutafanya kazi kwa ushirikiano ili kuleta ufanisi katika daftari la wapiga kura. Sitaenda kinyume na matakwa ya tume na yale mafunzo ambayo nimepewa hapa, na nitajitahidi kusimamia kituo changu kwa kadiri ya uwezo wangu, na Mwenyezi Mungu inshallah atasaidia kwa mashirikiano pamoja na tume na wale wadau wote ambao watahusika kwenye zoezi hili. Natoa wito kwa wakuu wenzangu wa vituo ni kushiriki, kwanza kushirikiana. Jambo muhimu katika kazi hii ni kushirikiana, kuleta mashirikiano, na bila ushirikiano kazi hii haitaenda sawa.